Habari, naitwa Joas Dioniz na karibu katika sehemu ya kwanza ya Microsoft Publisher ambayo inatumika kwa ajili ya kuandalia machapisho mbalimbali. Baadhi ya machapisho hayo ni kama vile kadi ya biashara, vyeti vya elimu, magazeti, vipeperushi, website na jarada la kitabu. Sasa leo tutaangalia ni jinsi gani tunaweza tukafungua hiyo programu yetu ya Microsoft Publisher. Hatua ya kwanza ya ufunguaji wa programu ya Microsoft Publisher inafanana na hatua zilizopita za ufunguaji wa Microsoft Word, Microsoft Excel na Microsoft PowerPoint. Utakwenda kabisa chini upande wako wa kushoto kwenye kona kuna button ambayo ina nembo ya window inaitwa Start button. Uta left click kwenye mouse yako. Ukisha left click itatokea box yako hiyo ambayo utatafuta programu yako ya Microsoft Publisher. Utaiangalia kwenye program zilizopo, lakini utakapoikosa hapo utashuka sehemu ya chini kabisa imeandikwa sehemu ya program ambayo uta left click. Ukisha left click sehemu ya program utatafuta folder lililoandikwa Microsoft Office. Ukishalipata folder yako iliyoandikwa Microsoft Office na lenyewe uta left click kwenye mouse yako. Ukisha left click itatokea program zote za Microsoft Office ambayo sisi tunakwenda kuifungua Microsoft Publisher, ambayo utatafuta sasa hapo Microsoft Publisher ilipo. Ukishaipata uta left click kwenye mouse yako, ukisha left click application yako au programu yako ya Microsoft Publisher itakuwa imetokea. Na kama unavyoweza kuona muonekano wake wa awali wa Microsoft Publisher ni kama huu unavyoweza kuona. Na mbele yako hapa kuna magrupu ya machapisho. Grupu la kwanza la machapisho ni grupu ambalo ni page ambazo hazina chochote, ziko mpya kabisa ambazo hazina chochote. Lakini aina ya pili ya machapisho hii inaitwa brochures. Brochures ni machapisho ambayo yanakunjwa kwenye karatasi, yani ni karatasi yako kama unavyoweza kuiona hapa, kuna karatasi imekunjwa, ni aina ya peperushi ambavyo vinakunjwa. Aina ya tatu ya machapisho ni machapisho aina ya kadi. Hizi kadi zinaweza zikatumika kama kadi za biashara, tunasema business card, lakini zinaweza kutambulisha, inaweza ikatumika kutengeneza pia aina ya kitambulisho. Sawa. Aina ya nne ya machapisho ni aina ya kalenda. Hapa ni kalenda ambazo zinatuonyesha tarehe, mwezi na mwaka. Kwa hiyo unaweza ukaingia kwenye group hili na ukatengeneza kalenda yako. Lakini aina iliyopo inayofuata ni aina ya email. Inayofuata pia ni aina ya flyers, hivi ni vipeperushi pia ambapo ni karatasi moja tu. Lakini pia kuna greetings card, kuna import words document, kuna labels, pia kuna newsletter, kuna postcard na kuna sehemu ya website. Kwa hiyo hayo ni makundi mbalimbali ambayo kwenye Microsoft Publisher tunaweza tukatengeneza. Sasa kwa mfano ukija sehemu ya kundi la blank pages, hizi ni page ambazo hazina chochote na pili, lakini pia zinaweza zikapatikana mkono wako wa kushoto huku ukiangalia makundi yako yote ya machapisho yanapatikana huku. Kwa hiyo utachagua ni kundi lipi ambalo unataka ulitumie. Kwa mfano nikitaka kutumia kundi la blank pages, hizi ni karatasi ambazo hazina chochote. Sasa mimi ambazo nitaanza kuziandika. Hata hapa pia inapatikana hiyo blank pages, na upande wa kushoto kwako inafanyaje? Inapatikana huku, inapatikana kwa mfumo wa icon kama unavyoweza kuona, lakini huku ni majina tu yamefanyaje, yameandikwa upande wako wa kushoto. Sasa kwa mfano ukibonyeza kwenye blank pages, inamaanisha zitatokea page zako kama hizi unavyoweza kuziona ambazo hazina chochote hizo. Oh, wewe ndo utaanza sasa kuandika kitu ambacho unataka kutengeneza. Lakini pia tukirudi tukibonyeza sehemu ya brochures, utaona hizi ni mifano za brochures. Kwa hiyo kuna brochures za aina mbalimbali au machapisho ya aina ya brochures ya aina mbalimbali. Kwa mfano aina ya kwanza unaweza ukaiona, na unapo left click maanisha ukiichagua utatokea upande wako wa kulia kabisa huku utaweza kuona. Na ukisha kuona upande wako wa kulia kwa chini kuna sehemu ya kufanya marekebisho. Marekebisho ambayo unaweza ukayafanya, unaweza ukachagua aina ya rangi unaotaka kuitumia, uta left click kwenye mshale unaoshuka chini huo, au kaumbo ka pembe tatu hapo, na unaweza ukachagua aina ya rangi ambazo utataka kuzitumia. Na kama unaweza kuona hapa inabadilika rangi yako. Pia tena ukabadilisha ukachagua rangi nyingine, hapo utaona imefanyaje, imebadilika. Hizo ni aina ya rangi ambazo unachagua iweze kuzitumia. Lakini pia unaweza ukabadilisha aina ya mwandiko. Ukishuka hapa kwenye font scheme unaweza ukabadilisha aina ya mwandiko ambao utautumia. Kwa hiyo utachagua hapo mwandiko wako utatokea kule. Lakini ukishuka chini sasa hapa unaweza ukaona kuna sehemu ya page size ambayo unaweza ukachagua sasa size ya page yako kwamba unataka iwe ya aina gani. Kwa mfano hapa unaweza kuona Kuna hii ambayo ya kwanza kabisa inasema 3 pane, yani iwe na sehemu tatu, lakini pia kuna sehemu ya chini kabisa hii inasema 4 pane, inamaanisha iwe na sehemu nne. Kwa hiyo hizo ni page size ambayo unaweza ukachagua. Pia ukija shuka chini kabisa hapa kuna sehemu ya kucreate, ambayo hii sehemu ya kucreate sasa inakuwezesha wewe kwenda kule kwenye programu yako ya Microsoft Publisher uweze kuanza kufanya marekebisho. Kama kuna kitu cha kutoa, kuna kitu cha kuweka, kuna unaweza kufanya utakapobonyeza button yako ya create. Sasa hizi ni mifano tu ambazo ni mifano za brochures. Tukirudi nyuma, unaweza ukaona pia tuna sehemu ya business card. Kwenye group la business card ambao uki left click na penyewe utaona mifano ya business card, na kama unaweza kuona kulia kwako kabisa huku inakuwa inaonekana hiyo business card mfano wake. Kwa hiyo utaangalia mfano utakaopenda, utafanyaje? Utaenda kutumia. Tukishuka kwa chini kabisa kuna ambazo business card ambazo hazina chochote, business card ambazo hazina chochote, na ukiklik itakuonyesha kabisa kwenye page kwamba zitatokea business card ngapi. Kwa mfano tukiklik hii ya kwanza imeonyesha hapa itatokea 2 2 1 2 3 4 5, kwa hiyo itatokea 10 hapa. Ukiklik page yako ya kwanza unaweza ukaona zitatokea katika mfumo gani. Hata unapoklik unaweza ukaja ukaona. Kwa mfano sasa ukichagua labda chagua template ya namna hii, nitasema mfano sana namna hii, kisha utakuja sehemu ya create ambayo ni sehemu ya kutengeneza, uta left click na unaweza kuona sasa hapa tumeingia kwenye programu yetu ya Microsoft Publisher na ile kadi tuliyoichagua sasa imetokezea huko. Sisi ambacho tutakaenda kukifanya hapa ni kubadilisha sasa majina haya ambayo yameandikwa. Mfano hapa ni jina la kampuni, title, lakini pia hapa organization. Lakini huku sasa upande wako wa kushoto huku unaweza ukaona ni sehemu hizi za address ambazo unaweza ukazifanyia editing. Asante kwa kunisikiliza na karibu katika video ya pili ambayo tutaangalia sehemu zote hizi za window ya Microsoft Publisher unapoifungua na ni jinsi gani zinaweza zikafanya kazi hizo window zake zote. Asante sana, na pia usisahau kusubscribe katika channel yangu, acha comment hapo na like video ambayo umependa. Kwa swali lolote unaweza ukanifollow kwenye Facebook, ukanifollow kwenye Twitter na pia ukani email kwenye address yangu. Unaweza ukaziona hapo chini ya akaunti yangu ya YouTube. Na akaunti yangu ya YouTube natumia jina moja tu la Joas Dioniz. Asante.